Naam. Anasema Junada ibn Abi Umayya, yeye na wenzake rahimahumullah, pia kwa sahaba wa Mtume Ubada ibn Samit radhiallahu anhu, na Ubada alikuwa ni mgonjwa, wakasema kumwambia Ubada, aslahaka Allah, Allah kuponye maradhi yako, hadith bihadithin yanfa'uka Allah bihi, elezea hadithi Allah akunufaishe kwa hadithi hiyo kutuelezea sisi. Sami'tahu minan nabii, umeisikiliza hadithi hiyo, umeisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tueleze hadithi umeisikia kutoka kwa Mtume. Qala Ubada ibn Samit, akawaambia da'ana an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fabay'anahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alituita sisi tukampa bai'a. Faqala fima akhadha alaina, Mtume akasema katika bai'a aliyoichukua kwetu, an bay'ana ala as-sam'i wat-ta'a, tumpatie bai'a, ahadi ya utiifu, kumsikia na kumtii, tuwe wasikivu na tuwe watiifu. Fi manshatina wa makarahina, katika mambo ambayo ni yenye kufurahisha na yenye kuchukiza, mazuri na mabaya manake, wa usrina wa yusrina, na yale ambayo yana wepesi, yana uzito, na yale yenye wepesi kwetu sisi. Wa atharatan alaina, na kwa yale ambayo tutahisi kwamba amewapendelea wengine zaidi yetu sisi. Yote hayo yakitokea, sisi tuwe ni wasikivu na watiifu kwa kiongozi. Lingine akatuambia, wa alla nunazi'a al-amra ahlahu, tusimvue uongozi mwenye uongozi wake, madaraka tusimvue mwenye madaraka yake, illa an tarau kufran bawaha, isipokuwa mtakapokuwa mmeona kwake ukafiri wa wazi. Indakum min Allahi fihi burhanun, na nyinyi katika kuutambua ukafiri huo kutoka kwa Allah mna dalili za wazi, mna hujja za wazi. Hadithi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. فالحديث يقرر أن الأصل في الحاكم المسلم حكم بإسلامه. Hadithi inaonyesha kwamba asili katika kumhukumu kiongozi Muislamu atahukumiwa kwa ule Uislamu wake aliyokuwa nao wa dhahiri, wa alla yunqalu an dhalika illa biyaqinin, wala asihamishwe katika sifa yake yeye kuwa ni Muislamu ila kwa kupatikana yaqini. Mtume kasema illa an tarau, isipokuwa tu pale mtakapoona kwake kufran bawaha, ukafiri wa wazi, indakum min Allahi fihi burhan, nanyi mna hoja kutoka kwa Allah juu ya ukafiri wake huo. Wa ala hadha, kwa kutokana na hadithi hii, fa inna mujarradi dhanni washak, mtu kuwa amedhania tu ama ametilia mashaka, la yasihu ma'ahu hukmun bikufri alhakim, kwake haitakuwa imesihi kutoa tamko la kumkufurisha kiongozi. Wama dama alhalu kadhalika yarji'u ila al-asli wa huwa alhukmu biislamihi, litakapokuwa jambo liko hivyo hautakiwi kutumia dhana wala kutumia mashaka, basi jambo linarejea katika asili, nayo ni kumhukumu kiongozi kwa Uislamu wake. Fala yuhkam bikufrihi ziyadatan ala thubuti shuruti wa intifai almawani', wala hawezi kuhukumiwa kwa ukafiri wake kwamba mradi kafanya jambo hili huyo mkafiri, kwa kuzidisha tu juu ya kuthibiti yale masharti, lakini pia na kuondoka kwa vizuizi, wa qiyamu alhujja, na kumsimamishia hujja. Hata khamsata umuri, hili haliwezi kutimia mpaka yatimie mambo matano. Jambo la kwanza katika suala la kumkufurisha kiongozi lazima litimie alla nara minhu kufra, an nara minhu kufra, ni kwake tuone ukafiri. Fahalu ila ru'ya, fauhalu ila ru'ya, jambo limepelekewa katika kuonwa, watu waone.
Wal aslu annaha ar-ru'yatu al-basariyya, na asili ni kuona kwa macho. Umeona ukafiri, jambo la kikafiri analifanya. Wal muradu an yatahaqqaqa hadha al-amru min al-hakim wa yuthbitu biyaqinin, na muradi jambo hili liwe limehakiki kwa yule kiongozi na limethibiti kwa yaqini. Fala yakfi fihi mujarrad alqawli waz-za'm, haitatosha tu watu kusema na kudai. Wanaqlu lilkhabari biduni tahaqquq dhalika yaqinan, na watu kuhamisha habari pasina kuzihakiki kwa yaqini. Wayuhaqqiqahu anna alqa'idata anna man thabbata islamuhu bilyaqini la yazulu anhu illa biyaqini, na kuhakiki hilo ni kwamba kanuni inayofanya kazi ni kwamba yule ambaye umethibiti Uislamu wake kwa yakini hautaondoka kwake ila kwa yakini, sio kwa dhana wala kwa mashaka. Hili ni jambo la kwanza linazingatiwa. Jambo la pili, baada ya kuwa watu wameona ule ukafiri kwa yakini, an yakuna dhalika thabitan liljamaa, jambo hilo pia lisiwe limeonwa na mtu mmoja, wewe ni watu, jamaa ya watu wameona. Wa hadha maakhudhu min dalalati wawul jamaa, na hili limechukuliwa katika dalili ya hadithi tuliyoisoma ya ile wau jamaa, wau iliyokuja pale, illa antarau, muone, so uone wewe peke yako, muone wengi, jamaa. Tumesema illa antarau kufran bawahan indakum min Allahi fihi burhana. Kwa hiyo kuona jambo la kwanza na jambo la pili ni muone watu wengi na sio mtu mmoja. Athalithu, jambo la tatu, an yakuna al-amru kufran, lile jambo nililoona pia liwe ni ukafiri. Fala yakfi kaunihi kabiratan min al-kaba'ir, haitatosha kwamba jambo lile liwe ni katika kubwa kunako madhambi makubwa, liwe ni ukafiri. Arabiu, jambo la nne, an yakuna dhahiran, lisiwe ni jambo la siri, liwe jambo la dhahiri lenye kuonekana. Wa hadha maana bawaha, hii ndiyo maana neno bawaha, kufran bawaha. Na jambo la tano, indana fi hadha al-amru dalilun wa burhanun wa hujjatun min Allah ta'ala, tukawa sisi tulioona sasa katika jambo hili tuna dalili, tuna hujja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, fi annahu kufru, kwamba jambo hilo ni ukafiri. Falamru mukhtalifun fihi la yukfaru bihi, jambo ambalo watu takhtilafiana kwalo, basi mtu hawezi kukufurishwa kiongozi. Haya ni masharti katika kuwakufurisha viongozi. Haya masharti haya hayatumiki na watu wanaokufurisha viongozi kila siku, na kuwakufurisha viongozi kumekuwa ni jambo rahisi zaidi kuliko kuwakufurisha watu wengine mmoja mmoja. Na hii ni hali mbaya, na watu wanajitengenezea mazingira magumu sana kwa Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya ujinga wao. Adhabitu hadi ashara, kigezo cha 11, la takfiru bil maasi wadhunubi wa in kanat kabair. Mtu hakufurishwi kwa kufanya maasi na madhambi, hata kama yale madhambi na maasi aliyofanya ni katika madhambi makubwa, midamu hajayahalalisha kwamba ni halali kufanya hivyo. Alfarqu baina jinsi almaasi wadhunub, na hili ni jambo lenye kutofautisha baina ya maasi na madhambi. Wa jinsi almukaffarati almukhrijatu min almilla, inategemeana na madhambi yanayofanywa na maasi yanayofanywa na yale ambayo mtu atayafanya katika madhambi ya ukafiri yenye kumtoa mtu katika Uislamu. Mfano, mtu akizini na mama yake akamzalisha mtoto alafu akamuua yule mtoto, huyu mtu atakuwa kafiri, atakuwa Muislamu? Muislamu. Shehe, sio mchezo kuzini na mamake.
Lakini hili ukimpelekea mtu atakfiri akwambia huyo kafiri huyo, au sio? Kwa sababu yeye hajui. Halafu ukamuuliza huyu ambaye atazini na mama yake na baada ya kuzini na mama yake akamuua mathalan, na yule ambaye amechinja njiwa mlangoni kwake wakati anafungua ile gorofa yake, nani aliyefanya kosa kubwa? Ha? Kinjiwa kina vijidamu vidogo, kikombe cha kahawa kijai. Na huyu mtu kamzini mamake mzazi, baada ya kumzini kamuua. Unaweza kumlinganisha na njiwa? Hii hukumu gani? Msemaje? Si atasema hivyo au sio? Ha? Anasema hiyo hukumu ya kisalafi, asema Sheikh. Hiyo hukumu ya kisalafi hiyo. Kweli ni ujahili mkubwa, kwa sababu yeye anayasawiri madhambi kwa kichwa chake, kwa akili yake tu kwamba kufanya hivi ni jambo kubwa. Na kweli leo ukimkuta mtu ambaye anakula riba au mtu anayeiba, jambazi akikamatwa si anauliwa, au sio? Jambazi mbali, kibaka tu huyu, teja huyu amekosea, maskini akakuibia wewe, ukasema tu mwizi, watu wakamhalalishia damu pale pale, na wewe unashuhudia mbele za watu. Lakini leo inawezekana mtu anakuaga dawa pale njia panda, watafuta utajiri hao bwana, maisha hayo bwana, usistaajabu bwana, au haiko hivyo? Kwa hiyo madhambi makubwa yamekuwa madogo, hapo madogo yamekuwa makubwa. Huu ni msiba mkubwa sana. Na kwa sababu watu hawajui hukumu za dini, basi wewe ukikosea kidogo wewe ni kafiri, ukikosea kidogo kafiri. Lakini kumkufurisha Muislamu ni jambo kubwa sana na ni jarima, na wala mtu hakufurishwi kwa madhambi, hata kama ameiba kwa kiasi gani ama amefanya machafu kwa kiasi gani. Labda yale madhambi au ni katika yale madhambi ya mukaffarat yanayomtoa mtu katika Uislamu. Kigezo cha 12, ad-dabitu athani ashara, istihlalu amri yarji' ila i'tiqadi wal qalb, kuhalalisha jambo kunarejea kwenye kuitakidi na moyo. Wa huwa ala nawaini, na hali hii iko katika sampuli mbili. An-naw'u al-awwal, namna ya kwanza, istihlalu al-mukaffar al-mukhraj min al-milla, ni mtu kuhalalisha ukafiri unaomtoa mtu katika Uislamu. Wadhabituhu, na jambo kama hili kigezo chake, an yaquma lada ash-shakhs al-ilma bianna hadha shay'un haramahu Allah ta'ala. Dhabiti yake jambo hili ni kwamba yule mtu aliyefanya hivi awe na elimu kwamba kujua jambo hili Allah ameliharamisha. Thumma huwa ya'taqidu annahu halal, kisha yeye akaitakidi kuwa ni halali. Ni jambo linamtoa mtu katika Uislamu, alafu yeye akaliitakidi, anajua kwamba jambo hili Allah ameliharamisha na ni katika mambo yenye kumtoa mtu katika Uislamu, alafu yeye akaitakidi jambo lile kuwa ni halali. Mfano, wale wenye kuabudu makaburi wanajua kwamba Allah na mtume wake wamekataza kuabudu makaburi, wanajua. Wao wakayafanya kuabudu makaburi kuwa ni halali, na wakaitakidi kuwa ile ni nini? Ni halali. Simeleka vizuri? Hii ni sura ya kwanza. Lakini ukiwaangalia wengi wenye kuabudu makaburi majahili, hawajui aya wala hadithi zaidi ya zile walizosomewa na mashehe wao, sawa. Lakini wenye kuabudu makaburi ni Waislamu, ni makafiri. Lakini ukitaka kumkufurisha yule mtu mmoja lazima atimie masharti. Huwezi kumpata mtu ambaye wewe kafiri wewe. Siku moja mimi nilifanya ziara makaburi ya Kisutu, namkuta bwana mmoja Muislamu yuko kwenye kaburi moja kubwa sana liko kwa hivi.
Wale ambao washaingia mle ndani, kubwa lina kibanda, kakaa pale kama yuko kwenye Kaaba, katulia mwenyewe anaomba kukhushui kweli kweli, la haula wala quwwata. Na kuna kisanduku cha kuwekea sadaka pale. Sasa ndio anaichukua maiti ile au anaichukua nani? Allahu almusta'an. Na kuna watu wamezaliwa wakijua huo ndio Uislamu mpaka kashakuwa mtu mzima mzee, leo ndo anakuja kusikia vijana wanamwambia ule ni ukafiri ule. Unafikiri anakuelewa haraka? Utachukua kazi kidogo. Inaweza kujikuta unamlingania kama watu wa Nuhu, miaka 950 hajakuelewa. An-naw'u thani, namna ya pili, istihlalu ghairu mukhraj min al-milla, mtu kuhalalisha jambo ambalo halimtoi katika mila, wa huwa istihlalu al-amali, na hii ni kuhalalisha kimatendo, bimaana fi'lu al-ma'siya, kwa maana kitendo cha maasi, ma'a itirafi bikauniha ma'siya, pamoja kujua watu wanajua kwamba haya matendo ni maasiya, wa annahu athimun wa annahu mustahiqu lil'uquba, anakayefanya hivyo apana madhambi na anastahiki kuadhibiwa. Walistilalu al-amali, na kuhalalisha kimatendo, la yamtani'u wujudihi fil mu'min, hili haliwezi kuepukika kuwepo kwake kwa muumini. Walakinahu walhalu hadhihi la yastahiqu al-ismu al-iman mutlaqa, lakini mtu akiwa na hali kama hii kwake haistahiki kupewa jina la imani mutlaqa moja kwa moja. Innama huwa mu'minun fasiqu, huyu ni muumini muovu. Hii ndiyo hali mbili. Kuna kuhalalisha kitu ambacho ni mukhraju min al-milla, dhabiti yake ni kwamba mtu awe anajua kwamba kweli hichi kitu kweli ni kufuru ambayo ni mukhraju min al-milla, na ana dalili kuonyesha, anazifahamu dalili katika aya, katika hadithi kwamba imeharamishwa na Allah, afu yake itakidi ni halali. Na hali ya pili ni kuhalalisha maasi, kama vile watu wanavyohalalisha zinaa na mambo mengine. Qala Ibn Taymiyyah, amesema Ibn Taymiyyah rahimahullah, fahaqiqu bilmu'mini an yahdhara istihlal almaharim Allah ta'ala, hakika kwa muumini yeye kuchukua tahadhari kubwa ya katika yale yaliyoharamishwa na Allah tabaraka wa taala, kuhalalisha yaliyoharamishwa na Allah. Wa ya'lama anna dhalika min ashaddi asbabi uquba, na afahamu kwamba hilo ni katika mambo yanampelekea apate adhabu kali kwa Allah. Wadhalika yaktadhi an alkhataya wal maasi, na hilo pia ni katika mambo yanapelekea mtu kuingia katika makosa makubwa na maasi makubwa, mtu kuhalalisha yale yaliyoharamishwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kama utamsikia mtu anasema kutambikia ni halali, na kufanya mamizimu kwenye mizimu, kwenye mapango ni halali, lakini mtu yule hana elimu juu ya lile, yeye ukimuuliza dalili yake kwamba mimi nimesikia mashekhe tangu zamani wanasema haya maneno, ndio dalili yake, maanake hana elimu katika hilo. Huyu yafaa kumkufurisha? Na haifai? Inafaa? Kwa nini? Sababu ni jahil. Hiyo ilikuwa ni dhabiti ya 12, 11 au 12? 12. Sheikh ameleta shubuhati. Sheikh ameleta shubuhati. Nimeiruka maelezo mengine yaliyobakia au Sheikh amemalizia akasema, wa ba'du fa inna hadhihi ad-dawabit la budda min ar-ruju'i fiha ila al-ulama'i al-mu'tabirin. Pamoja na mtu kujua vigezo hivi vilivyozungumzwa hapa kuanzia cha kwanza mpaka cha mwisho, bado Muislamu anawajibishwa arejee kwa wanawachuoni wenye kuzingatiwa katika zama anazoishi, limaarifatu wujudiha wa tahqiqi minha wa tahaqquqi minha, kwa kutambua kuwepo kwake, lakini pia na uhakika wa hayo, wa inzali hukmuha ala almuayyan, na kuitoa hukumu kwa yule anayestahiki ambaye ni mtu maalum. Si kwamba ukishasoma kama huu mudhakira wako hapa ukasoma ile dhabiti ya kwanza mpaka ya 10 nayo sasa tayari sasa mimi naweza kwenda kuwakufurisha watu mtaani. Bado pia wazuiliwa, pamoja na kusoma na kuelewa, bado pia unazuiliwa kwamba lazima urejeshe jambo kwa wana wa chuoni.
Wale wanaozingatiwa muwaulize hao wanasemaje, wao ndio watakaoileta ile hukumu sasa, kwamba hukumu ya hili jambo na hukumu ya mtu huyu itakuwa hivi. Walladhi yusafu biannahu mukaffar huwa man kaffara biamrin lam yati fihi dalilun an Allahi au an rasulihi sallallahu alaihi wasallam annahu kufr, au nazzala hukma at-takfir ala al-muayyan min ghairi mura'ati iqamati al-hujjati bi thubuti shurutiha wa intifai mawani'iha. Na yule mwenye kusifika kuwa na tabia ya kukufurisha ni yule mtu ambaye anamkufurisha mtu kwa jambo ambalo halijaja kuwa na dalili kutoka kwa Allah wala kutoka kwa mtume kwamba jambo hilo ni kufuru. Ama inajeremka hukumu ya kukufurisha kwa mtu muayyan, mtu maalum, haijaja hukumu kama hiyo, au nazala hukma at-takfir ala al-muayyan, au mtu kumteremshia, ni kumpa mtu hukumu ya ukafiri mtu fulani maalum pasina kuchunga kumsimamishia hujja na kumthibitishia yale masharti na kuhakiki kuondoka kwa vile viziwizi. Sheikh anasema waqad ra'aytu man yastadillu binususi min al-Qur'ani al-'azim, nimewaona watu ambao za Qur'ani au min as-sunna au katika sunnati nabawiyya ala takfiri, juu ya kuwakufurisha watu, duna muraati qaida ahli sunnati fi dhalika, pasina kuchunga kanuni na misingi ya ahli sunna katika hilo. Faqa fi tabih, akaingia katika kufuata aya ambazo ni mutashabih. Wahtaja almaqamu ila bayani, na masala au maqamu haya yanahitajika ubainifu. Fayadhkuru alistidlal alladhi waqa'a binas, anataja dalili iliyokuja katika hiyo nas, wakana min qabili almutashabih, halafu ile dalili yenyewe inakuwa katika upande wa mutashabih. Thumma yuradu aqbahu muhakkam, kisha anaonekana baada ya kutaja ile dalili anatoa hukumu. Wa hadha ma tajiduhu fi safahati taliya, haya utayapata katika kurasa zijazo. Aya ambazo ni mutashabih. Qala tabaraka wa taala, qul inni ala bayyinati min rabbi, Muhammad waambie mimi niko katika ubainifu wa wazi kabisa kutoka kwa Mola wangu. Wakadhabtum bihi, na ubainifu huo wenyewe mmeupinga. Ma indi ma tastajiluna bihi, mimi sina yale mnayotakia haraka, mnayofanyia haraka. Inil hukmu illa lillah, haziwi hukumu isipokuwa ni kutoka kwa Allah. Wa huwa khairul fasilin, yaqussu alhaqa, Allah ndiyo anayesimulia haki, anaeleza haki. Wa huwa khairul fasilin, na yeye ndiye mbora wa upambanuzi wa mambo. Kwa hiyo tusubirini hukumu ya Allah. Sheikh yatafafanua. Waqala pia Allah sema tena sura al-An'am aya 57, Allah anasema thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq, kisha watu watarejesha kwa Allah ambaye ndiye Mola wao wa haki. Ala lahul hukmu, Allah yeye ndiye mwenye hukumu, mwenye haki ya kutoa hukumu. Wa huwa asra'ul hasibin, ni mwepesi wa kutoa, mwepesi wa kuhesabu. Kwa kazi ya kutoa hukumu katika mujibu wa aya ya kwanza na aya ya pili ni kazi ya nani? Ni kazi ya Allah tabaraka wa taala. Sura al-An'am aya 62. Waqala Allah anasema ma ta'buduna min dunihi, hamwabudu yale mnayoabudu kinyume cha Allah, illa asma'an sammaytuha antum wa aba'ukum, illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan in al-hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyyahu dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Hamwabudu mnavyoviabudu kinyume cha Allah isipokuwa ni majina tu mmeyatengeneza nyinyi na baba zenu, nyinyi na wazee wenu. Samaitumuha, ndio mmetengeneza mkaita kwamba hichi kitakuwa hivi, hichi kitakuwa hivi, mkatengeneza hizo ibada. Ma anzala Allahu biha min sultan, Allah hajateremsha hoja juu ya kuabudiwa vitu hivyo. Inil hukmu illa lillah, Na haiwi hukumu isipokuwa ni kwa Allah peke yake. Amara an la ta'budu illa iyyahu, Allah ameamrisha msiabudu kingine chochote isipokuwa muabuduni yeye peke yake. Dhalika ad-dinul qayyim, kumwabudu Allah peke yake pasina kumshirikisha na kitu chochote, hiyo ndiyo dini iliyo madhubuti yenye kukubaliwa kwa Allah. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Surati Yusuf aya 40. Waqala, pia Allah anasema, waqala ya baniya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa wama ughniya ankum min Allahi min shay illa lillah alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalul mutawakkilun. Nabii Yaqubu aliwaambia wanaye wakati wanakwenda kwa Yusuf, na wao hawajui kama wanapokwenda kule ndio yuko Yusuf, yake Yusuf. Wamemuomba ndugu yake Yusuf aliyekuwa kabakia, baba yao akawapa, wakaenda naye, awapa usia wake, anawaambia, enyi wanangu, msiingie kwenye mlango mmoja nyote pamoja hapa, msitumie mlango mmoja kuingia kwa huyo mfalme. Wadkhulu min abwabi mutafarriqa, bali ingieni kila mmoja kwenye mlango wake, ingieni katika milango tofauti tofauti. Wama ughniya ankum min Allahi min shay, mimi sina uwezo wa kusaidieni chochote kwa Allah tabaraka wa taala, maana mimi ni mtume na huu ni usia nakupeni, ni amri hiyo, fanyeni, mkikiuka mtakuwa mmekiuka utaratibu. Kwa hiyo watoto wakaenda wakaingia kila mmoja kwa mlango wake, na yule ndugu yake Yusuf akaingia mlango ambao yuko Yusuf, akakutana na ndugu yake Yusuf. Lakini mahalu shairi ni kwamba ilil hukmu illa lillah, hazi hukumu isipokuwa ni haki ya Allah. Allah ndiye mwenye kutoa hukumu. Alaihi tawakkaltu, yeye Allah ndiye ninayemtegemea mimi. Wa alaihi falyatawakkalul mutawakkiluna, na kwake Allah wamtegemee wale wenye kutegemea. Surati Yusuf aya 67. Waqala, pia Allah akasema, huwa Allahu la ilaha illa hu, yeye ndiye Allah, hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa ni yeye peke yake. Lahu alhamdu, mwenye sifa njema na himdi njema, fil ula, mwanzoni, wal akhirah, na mwisho. Walahu alhukmu, na yeye Allah ndiye mwenye haki ya kutoa hukumu. Wa ilayhi turja'una, na kwake nyote mtarejeshwa. Suratul Qasas aya 70. Waqala, pia Allah akasema, wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar, wala msimuombe Allah pamoja naye kingine kinachoombwa kama anavyoombwa Allah. La ilaha illa hu, hakuna mwenye haki ya kuabudiwa na kuombwa isipokuwa ni yeye peke yake. Kullu shay'in halikun, kila kimoja kitaangamia kitakufa, illa wajhahu, isipokuwa Allah peke yake. Lahu alhukmu wa ilayhi turja'un, ni yeye ndiye mwenye haki ya kutoa hukumu na kwake nyote mtarejeshwa. Anasema Suratul Qasas aya 88, istidlalu bihadhihi alayati, watu kutumia aya hizi kutolea dalili ya kuwakufurisha watu, wa ala anna kulla man hakama bighairi shar'i llah, ya kwamba kila atakayetoa hukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah, kafara kufran akbar, atakuwa amekufuru kufuru iliyokuwa kubwa. Huwa min istidlali bil mutashabih, huku ni kutoa dalili kwa kutumia aya mutashabih, na mtu huyo atakuwa hayuko sawa sawa. Na hizi ndio aya zinazotumika kuwakufurisha wabunge, au sio, na wafanyakazi wengine wa serikali na wanasiasa wengine. Hizi ndio aya, hakuna aya zingine zaidi ya hizi ambazo Sheikh amezileta. Kwa hiyo mtu anapotoa aya kama hizi katika istidlali ya kuwakufurisha viongozi, basi aelewe ametoa istidlali katika aya ambazo ni mutashabihi, zahitaji muhkama ili ziweze kuwa wazi na hukumu zishuke mahala pake. Sheikh akasema wal muhkam, na aya ambazo ni muhkam sasa, au jambo la muhkam latakiwa kuangalia ambalo kwake itachukuliwa hukumu, anna alhukma lillahi hadha haqqun. Kwanza tunaposema kazi ya kutoa hukumu ni ya Allah, hili ni jambo la haki na ni jambo la kweli. Mwenye kazi ya kutoa hukumu ni Allah na mwenye haki ya hukumu ni Allah. Walakin laysa ma'nahu, lakini hiyo sio maana yake wanapokusudia wao, annahu la yajuzu an yuhakkama ghaira shar'i llahi mutlaqa, kwamba eti itakuwa Haifai kabisa watu kuhukumiana kwa sheria isiyokuwa ya Allah. Hapana, hiyo sio maana yake. Allahu bitahkimi alhakimaini lihukmi baina az-zawjayn. Allah ameamrisha kwenye Qur'ani, patakapokuwa na magomvi baina ya mke na mume, basi wachaguliwe mahakimu wawili wa baina ya wagombana wawili, mke na mume. Sijui kama naeleweka vizuri. Yaani sio kila hukumu aliposema kwamba hukumu ni ya Allah na mwenye haki ya kutoa hukumu ni Allah, hilo sehemu ya kwanza ni kweli, lakini jambo hilo sio mutlaka, kwamba ikishakuwa hivyo hakuna hukumu zingine zisizokuwa zatoka kwa Allah. Tumefahamiana vizuri? Imekuja katika Qur'ani, Allah ameamrisha watu wahukumu watu wawili kwenye jambo la mke na mume, akasema wa in khiftum shiqaqa bainihima, mkichelea magomvi baina ya mke na mume, fab'athu hakaman min ahlihi, basi tafuteni hakimu mmoja katika upande wa mwanamke, wa hakaman min ahliha, upande wa mwanaume na upande wa mwanamke. In yurida islaha, ikiwa mahakimu hawa na wale wenye kuhukumiwa watakuwa wataka islahi, kutengeneza ndoa yao, yuwafiqillahu bainahuma, Allah atawafikisha baina yao hawa waoanaji wawili, mke na mume, watakaa vizuri na sulhu itakwenda vizuri. Inna Allaha kana aliman khabira, Allah ni mjuzi wa yale walionayo watu kwenye vifua vyao na ana habari wa yale wanayozungumza katika vikao vyao. Fa fil ayati mashru'a, sura An-Nisa aya ya 35. Fa fil ayati mashru'iyatu ar-ruju' ila al-hakamayn, aya inaonyesha sheria ya watu warudi kwa mahakimu wawili. Wakirudi kwenye mahakimu wawili, ile hukumu yao wataikuta kwenye Qur'ani, itakuwa imetoka kwa Allah, itakuwa imetoka kwa wale mahakimu wawili. Sio kwa Allah tena. Na mwenye haki kutoa hukumu ni nani? Ni Allah. Kwa hiyo hapo wamehama watu, badala ya kwenda kwa Allah wameenda kwa nani sasa? Kwa wale wazee wawili waliochaguliwa, wenye hekima, wenye busara, wenye elimu. Mmoja akatoka upande wa mke, mwingine upande wa mume, wamekaa kusikiliza ndoa ya watu, wakaitolea hukumu. Wa hadha yunafi al-itlaq alladhi dhahiru al-ayat as-sabiqa, na hii inaonyesha kuondoka kwa ile itlaqi katika aya uliotajwa katika zile aya zilizokuja nyuma. Aya zote zimetaja hukumu ni ya Allah, hukumu ni ya Allah, hukumu ni ya Allah, lakini hapa Allah anasema hukumu ziende kwa nani sasa? Kwa watu wawili wenye kufanya sulhu ya ndoa. Bal wa amara Allah birruju'i ila al-hukm al-hakamayn min fi al-muhrimi idha sada saydan, bali Allah akaamrisha kurejea kwa hakim, kurejea kwenye hukumu ya mahakimu wawili pale mtu ambaye ni muhrimi yuko kwenye haji atakapokuwa ameua, amewinda akiwa katika ihramu yake. Qala ta'ala, Allah sema ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu saydan wa antum hurum, msiue, msifanye uwindaji na nyinyi mkiwa mkienda kwenye fanya ibada ya hija. Waman qatalahu minkum mutaammidan fajaza'uhu mithla ma qatala min an-na'im yahkumu bihi dhawa adlin minkum. Atakayekuwa kakiuka sasa akaua mmoja katika mifugo wanyama kwa makusudi, basi malipo yake itakuwa ni mfano wa kile alichokiua katika wale wanyama, lakini hukumu yake yahkum bihi dhawa adlin, atahukumu kiongozi mwadilifu, hakimu ndio atakayehukumu, sio Allah. Atahukumu kiongozi hakimu. Hadi ya baligh al-Kaaba, kwa kiwindo ambacho anakwenda kufanya, amekifanya, ameua yule mtu ambaye anakwenda kwenye kufanya ibada ya hija, au kafaratun, au atafanya kafara, taamu masakin, kuwalishiza maskini, au adlu dhalika siyaman liyadhuqa wabala au atapewa aingie katika hukumu ya kufunga, kufanya kafara ya kufunga Kuonja ubaya wa lile tendo alilofanya. Afallahu amma salafa, Allah amesamehe na kuyafuta yaliyopita. Waman ada, atakayerejea kuyafanya yale yaliyokushakatazwa, fayantaqimu Allahu minhu, huyu atakuwa ameingia katika kuvuka mipaka ya Allah, ametangaza uadui na Allah, amemkosea Allah tabaraka wa taala. Wallahu azizun dhuntiqam, na Allah ni mwenye nguvu katika kuwadhibiti watu na kuwaadhibu. Wa bimithli alistidlali, katika Maida ya 95, na mfano katika istidlali almutlaqa alayatu istadalla alkhawarij, mfano wa hizi aya zilizotangulia wametumia dalili makhawariji, walitumia dalili makhawarij. Tayib, katika hii aya hapa pia imeonyesha kwamba mtu haji atakapokuwa kakiuka moja katika masharti ya haji, kwamba yeye akaenda kule akafanya uwindaji, huyu mtu anatakiwa akahukumiwe kwa hakim. Na aya zinaonyesha mwenye kutoa hukumu ni Allah, lakini bado Allah akasema yule mtu aende akahukumiwe kwa nani? Kwa hakim. Kwa hiyo pia aya hii inaonyesha kwamba jambo la hukumu kwa Allah sio mutlaqa. Shekhe anasema wabimithli alistidlali, na mfano wa istidlali kama hizi, ni utoaji wa dalili bimutlaqi alaya, kwa watu kuangalia aya tu ilivyokuja wakaitolea dalili. Wewe umeenda kumshtaki rafiki yako polisi, basi umerudi jamaa kwambia kafiri wewe. Kwa nini kafiri? Umeenda polisi. Inil hukmu illa lillah. Unaenda polisi kufanya nini? Hukumu ni kazi ya Allah. Unaenda polisi kutafuta nini? Wewe kafiri. Tumeelewana vizuri. Sasa watu kufanya mambo kama haya, istadalla al-khawarij, walifanya hivi makhawariji. Anasema shekhe, makhawariji baada ya kuwa imetokea ugomvi wa vita baina ya Ali na Muawiya, wakaingia kwenye sulhu. Majamaa ya kikhawariji yakakataa sulhu, yakajitenga kwa kufurisha masahaba. Sasa Ali ibn Abi Talib akamtuma Abdullah ibn Abbas kazungumze nao. Katika riwaya nyingine Ibn Abbas alimuomba Ali amruhusu aende akazungumze na wale jamaa, akanakishiane nao. Asema wa arsala ilayhim Ali ibn Abi Talib Abdullah ibn Abbas. Ali ibn Abi Talib akawatumia mtu aende akazungumze nao, na ni Abdullah ibn Abbas. Fahajahum bima dhakartuhu lak, akawajengea hoja kwa yale nilokutajia nyuma. Maana dalili zao walizozitoa ndo hizo hizo aya tulizosoma huko nyuma. Ibn Abbas asema wa hadhihi alqissatu asuquha laka, hichi kisa mimi nakuletea upate faida, na itabidi nikipeleke mpaka nikimalize. Kama muda utaisha si itakuwaje? Itabidi sasa ni hamna kuweka kachumbari huko sasa, peleke kavukavu tu basi. Na wale waliozoea kula biriani bila kachumbari na pilau utakuwa shida sasa. Itabidi kuvumilia kutokana na wakati. Asema kisa cha makhawarij, wa an Abi Zumaili Simak al-Hanafi qala Allah ibn Abbas qala لما خرجت الحرورية اجتمعوا في دار وهم 6000. أتيت علي بن أبي طالب رضي الله عنه فقلت يا أمير المؤمنين أبرد بالظهر لعلي آتي هؤلاء القوم فأكلمهم. Amepokea riwaya hii Zumail Simak al-Hanafi, asema tuelezee Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas asema wakati hawa jamaa wametoka wakaenda mahala pa Haruria, wametoa makhawariji hao walipotoka wakaenda Haruria, ijtamau fi darin, wakakusanyika katika nyumba moja kule, na wao walikuwa watu wengi, wahum 6000, watu 6,000, watu wengi sana hawa makhawariji. Ataitu Ali, mimi nikamwendea Ali nikamwambia, ewe kiongozi wa Uislamu, naomba uiwahishe ya dhuhuri, tuiswali mwanzo wa wakati ya dhuhuri.
Nipate fursa mimi ya kuendea wale jamaa nikazungumze nao. Anaonea huruma maskini Ibn Abbas. Na makhawariji tutaona wanapomuona yeye. Qala, asema Ali akamwambia Ibn Abbas, inni akhafu alaika, mimi kwa wale jamaa walipokuwa wasusuavu wa nyoyo na ukorofi wao, mimi nakuchelea wewe, utakuja kudhurika wewe, wale watu hawafai, huwawezi. Qala qultu kalla, kamwambia wewe usitie hofu juu yangu, wewe niruhusu mimi niende nikazungumze nao. Ametoka kwa amri ya kiongozi, sawa sawa, eh? Hakuvurumka mwenyewe tu, karudi kwa kiongozi ampe ruksa, kwa sababu si jambo la kuvurumka tu, ni jambo liko chini ya uongozi. Akapata nidhamu Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Qala, asema Ibn Abbas, fa kharajtu, nikatoka mimi, atihim walabistu ahsana ma yakunu min hulal al-yamani, nikatoka kuwapata wale mabwana kwenda kuzungumza nao, na nikavaa nguo nzuri katika nguo nzuri za Yemen. Unapoenda kuzungumza na watu sio ndio unavaa kanzu ovyo ovyo kama hizi. Unavaa kanzu mashallah imenyoshwa, sio kanzu imenyosha wiki tatu unakuja kuivaa leo, imekunjwa imejaa. Unaenda kuzungumza na watu unajitengeneza, au sio? Inategemea na watu, au sio? Kuna watu wengine wanaweza kwenda vyovyote tu. Asema fa ataituhum, nikawaendea wale mabwana, wa hum mujtami'una fi darin wa hum qailun, fasallamtu alayhim, nikaingia katika ile nyumba, wamekusanyika wale watu wakizungumza huku wenyewe kwa wenyewe katika mahala wamekusanyika, nikawatolea salamu. Faqalu, baada ya kuitika salamu wale mabwana wakasema, marhaban bika ya ibn Abbas, ya aba Abbas, karibu bwana. Fama hadhihi alhulla, vipi unavaa nguo nzuri kama hivi? Na vipi? Makhawariji wao wafanya zuhudi, hamna kuvaa nguo nzuri. Nasema kuna baadhi ya mashekhe nilisikia sema ule wakati wa utablighi kwamba ni sunna kuvaa nguo za viraka. Hii sunna ya wapi hii? Kumzulia mtume urongo. Waweza kumuona mtu apaki mafuta, hafui nguo, kilemba kina mwezi akijafuliwa, mpaka kinabadilisha rangi nyekundu kinaweza kuingia rangi nyingine, cheupe kinakuwa kama yasema zuhudi hiyo. Sasa bwana akamstaajabu Ibn Abbas kuvaa vizuri. Asema qala qultu ma ta'ibuna alayya, nikamwambia haya dosari gani mnayonitia mimi, manipa aibu gani? Laqad ra'aytu sallallahu alayhi wasallam ahsana ma yakunu min al-hulali, nilimuona mimi mtume kavaa nguo nzuri zaidi. Mimi sijapendeza hapa, mimi nilimuona mtume kavaa vizuri kuliko mimi, nyewe mwastaajabu na mimi bwana. Kwa hiyo suala la mtu kuvaa vizuri ni katika, waonaje kama ukiwa ndo maisha yako hayo kila siku, itakuwa kheri zaidi, eh? Lakini wewe kawa badilisha nguo kila baada ya siku tatu nne mpaka inaanza kunuka jasho, na huu mji wenu namna ulivyo unasema ndo usalafi. Au usalafi ni usafi kama huu wa Ibn Abbas. Asema wanazalat kul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq. Imeteremka aya kutoka kwa Allah, waambie Muhammad, nani anayekataza watu kuvaa mapambo mazuri ambayo Allah tabaraka wa taala amewatolea waja wake, na vyakula vizuri, watu kula vyakula vizuri. Sura Al-A'raf. Qalu, wale mabwana walipopewa dalili ya Ibn Abbas kuvaa nguo nzuri, wakasema fama jaa bika, umepata nini huku? Maka wewe sio katika makhawariji, huku umepata nini? Qultu, nikawaambia ataitukum min indi sahabati nabii, nimekujilieni mimi kutoka kwa masahaba wa mtume, min almuhajirina wal ansari, kutoka muhajiri na ansari, uballighukum ma yaquluna, ili nikuelezeni yale wanayosema wao, watukhbiruni bima taquluna, na nyie munieleze mnayosema, mnasema nini. Fa alaihim nazala alquran, wale waliotoka kwao Qur'ani imeteremka kwao, wameshuhudia tanzili wale, wa hum a'lam bilwahyi minkum, na wao wanaujua wahi vizuri zaidi kuliko ni nyinyi. Wa fihim unzila, na huo wahi umeteremka kwao. Walaysa fikum minhum ahad, na katika kundi lenu hakuna hata mmoja katika yule ambaye ameshuhudia tanzili ya wahi, hakuna. Kwa hiyo imetoka kwa wale. Hiyo ni hoja ya kwanza, au sio?
Faqala ba'dhum, baadhi yao akasema, la tukhasimu Quraish, hey, msigombane na maneno ya Makuraishi, msijadiliane na Makuraishi, ni wasemaji sana manake hawa waache. Na leo nasema masalafi hawa, she utamshinda kwa hoja huyu, waache hawa. Shaona? Kwa hiyo anasema wakawaambia wale wenzao kwamba la tukhasimu Quraishan fa inna Allaha yaqul bal hum qaumun khasimun. Kanyaga hiyo hivyo. Wale watu wa dhahiri tu hawana kuhitajia tafsiri ikoje, wakikamata kipengele wanakupika tu. Wakamkanyaga Ibn Abbas akashuhudia mwenyewe. Surati Zukhruf. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas akasema, wa ataitu qauman lam ara qauman qat ashadda ijtihadan minhum musahamata wujuhuhum min as-sahri kaanna aydiyahum warukabahum thafilun alayhim qumusun murahaba. Yani kawaendea watu, lam ara qauman qattu, sijawahi kuona watu kama wao, ashadda ijtihadan, wana juhudi kubwa ya kuabudu, minhum, miongoni mwao, musahamatun, yani wana juhudi katika ibada za hali ya juu, wujuhuhum min as-sahar, nyuso zao, yani wajua mtu akiwa na usingizi macho yake yanapokuwa hayafunguki vizuri, nyuso zimejikunja kwa kiamu laili, usiku hawalali, mchana ibada, usiku ibada, jitihada za hali ya juu sana. Halafu kana kwamba kana aidiyahum, kama mikono yao na magoti yao, thafilun alaihim, thafilun yamekuwa na zile sugu, yani wanasugu kwenye magoti, wanasugu kwenye mikono. Ibada hiyo, jitihada ya hali ya juu katika ibada. Asema alaihim qumusun murahaba, wamevaa nguo za ajabu, yani nguo zao zimechakaa, yani hawana kanzu mpya mpya. Watu wa zuhudi hawa, kanzu inaisha mpaka inaanza kuonyesha ndani kuna nini, lakini haivuliwi mpaka ishe kabisa, hiyo haiwezekani tena kuvaliwa. Sasa hawa watu Ibn Abbas anawashangaa, yani wanafanya ibada kuliko maswahaba. Qala ba'dhum, baadhi yao wakasema, lanukallimannahu wala nanzuranna ma yaqulu, sisi bwana tutazungumza naye, tutafikiria anayoyasema. Baadhi wamekataa, hatuwezi kuzungumza naye, lakini baadhi wakafanya nini? Wakakubali kumsikiliza. Qultu akhbiruni madha naqamtum Ali ibn ala ibn ammi rasulillah, hebu nielezeni mwamtuhumu nini mtoto wa ammi yake mtume, wa sihrihi, na mkwewe, wal muhajirina wal ansari, na mnawatuhumu nini wale muhajiri na ansari? Qalu thalatha, akamwambia sisi tunawatuhumu na makosa matatu. Kosa lao la kwanza, qultu ma hunna, nikawauliza ni yapi makosa yao. Qalu, wakasema imma ihdahunna, kosa lao la kwanza hawa mabwana muhajiri na ansari na huyo mkwe wa mtume huyo, kosa lao la kwanza fa innahu hakama ar-rijala fi amri llahi, wamekubali kuchukua hukumu ya watu katika jambo la Allah tabaraka wa taala, na Allah anasema inil hukmu illa lillah. Hukumu ni za nani? Sa Allah. Wenyewe wamekubali hukumu ya watu wawili, yani watu waende wakakae, watoe suluhu, watoe hukumu, hapo watu waichukue. Na wakati mwenye kazi ya kutoa hukumu ni nani? Ni Allah. Hili ndio kosa lao. Wa mali rijali wa mali alhukm, hawa watu wa nini na hukumu? Kazi ya hukumu sio kazi yao. Kwa nini wamewapa kazi ambayo sio ya kwao? Ile kosa la kwanza. Faqultu hadhihi wahida, nikamwambia moja hiyo, leteni ya pili. Yanaona kama hoja za nasari vile, yani hoja za watoto. Leteni ya pili, maana hana haja ya kujibu pale pale kwamba zinaweza kuongezeka, afu nitazijibu kwa pamoja. Qalu, wakasema wa amma al-ukhra, makosa lao lingine, fa innahu qatala wa lam yasib, amepigana vita lakini hajateka, hakuna mateka, wala yaghnim, wala hakuna mambo ya ngawira. Fala in kana alladhina qatala kuffaran, Ikiwa wale waliowapiga vita na kuwaua ni makafiri, laqad halla sabyuhum, basi ni halali kuwateka. Wa ghanimatuhum, na kuchukua ghanima kutoka kwao ngawira. Wa in kanu mu'minina ma halla qitaluhum, kama wangekuwa ni waumini ilikuwa haifai kuwaua. Muona shubha nyingine hiyo. Qultu hadhihi ithnatani. Ibn Abbas akamwambia hili haya mawili haya anajibika kwa sekunde. Fama thalitha, la tatu ni nini? Qalu, wakamwambia innahu maha ismahu, huyo Ali kosa lake lingine bwana amejifuta jina lake, min amiri almu'minina, kunako yeye kuitwa ni amiri almu'minina, fahuwa amiru alkafirina. Kama sio amiri almu'minina atakuwa ni amiri wa makafiri. Sasa akishakuwa amiri wa makafiri hawezi kuwa amiri wetu sisi. Hizi ndio shubuhu za kikhawarij. Qalu, qultu, nikasema kuambia, a'indakum siwa hadha, jamani mna mengine zaidi ya haya mliyosema? Qalu, wakasema hasbuna hadha, haya yanatutosha tu, tumekupa vigongo vitatu, milima ya maswali, tuone elimu yako utaipata wapi. Hawa makafiri hawa. Sasa wenyewe wameona wametoa maswali makubwa. Asema faqultu lahum, nikawaambia. Anawajibu majibu yao kwa kuwauliza maswali. Anasema nikawaambia, araaitum in qara'tu alaykum min kitabillahi wa min sunnati ma yaruddu bihi qawlukum atardawna, maonaji nikikusomeeni maneno kutoka kwa Allah na maneno kutoka kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallama, yale ambayo yanarudisha majibu hoja mlizozitoa nyinyi, mtaridhika? Tufahamiana vizuri, maana kuna mwingine haridhiki na Qur'ani wala nini wala sunna, na kuna mwingine haridhiki na sunna, na kuna mwingine haridhiki na Qur'ani. Sasa kwanza kawauliza, nikikujibuni kwa mtindo huu mtakubali? Wakaridhia wale mabwana. Qalu na'am, wakasema ndiyo. Faqultu lahum, nikawaambia, amma qaulukum hakama ar-rijala fi amri llahi, ama kauli yenu kwamba amewahukumu, amechukua hukumu ya watu katika jambo la Allah, fa ana aqra'u alaykum ma qad rudda hukmuhu ila ar-rijali fi thamani rubu'i dirham, mimi nataka nikusomeeni yale ambayo yanarejesha hukumu yake kwenye hukumu ya watu katika kitu chenye thamani ya dirhamu 4 tu, kidogo sana, fi arnabin, kijisungura tu, acha damu za watu, wanahwiha min as-sayri, na mfano wake katika viwindwa. Faqala, akawasomea aya, ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurumun wa man qatalahu minkum mutaammidan fajaza'uhu mithlu man qatala min an-na'am yahkumu bihi dhawa 'adlin minkum hadiya baligh al-ka'ba aw kaffaratu ta'amu masakin aw 'adlu dhalika siyaman liyadhuq wabala amrihi afa Allahu amma salafa wa man 'ada fayantaqimu Allahu minhu wallahu azizun dhu intiqam. Aya tuliyosoma nyuma. Akawasomea hii aya kisha akawaambia, nashadtukum billahi, na kuwapisheni na kutilieni hujja kwa Allah, hebu nisaidieni. Ahkumu rijalu fi arnabin wa nahwiha, kuhukumu kwa watu kwenye kijisungura na mfano wake, minasaidi afdal, na viwindo vingine ndio bora. Am hukumuhum fi dimaihim wa islahi dhata bainihim, au hukumu ya hawa watu kwenye damu zao na kutengeneza udugu wao baina yao. Wa an ta'lamu anna Allah law sha'a la hakama, na nyinyi mwajua lau Allah mwenyewe angetaka angetoa hukumu mwenyewe. Walam yusayiru dhalika ila rijali, wala singesema jambo hilo likahukumiwe na watu. Sasa nisaidieni kuhukumu watu kwa swala la mtu kuwinda haji. Si watu wametoka kwa Allah wameenda, Allah akawaambia wakahukumu kwa hakimu, hivyo ndio bora au damu za watu? Lipi kubwa kati ya haya mawili? Wa fil mar'ati wa zawjiha, na kwa mke na mume. Qala Allahu, Allah anasema, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma inna Allaha kana aliyan aliman khabira. Akawasomea hiyo aya nyingine tumeisoma nyuma hapo, Sura An-Nisa 35.
Faja'ala Allahu hukma ar-rijali sunnata madiya, Allah akafanya hukumu ya kwenda kuhukumiana kwa watu wanadamu wenzenu ni tendo ambalo litaendelea kuwepo, kwamba ikitokea leo, ikitokea kesho, kesho kutwa, watu wakigombana watahukumiana kwa watu. Jamaa akawauliza, akharajtu min hadhihi, illa kwanza nimelijibu au bado? Qalu na'am. Akasema bwana, kwa jawabu hili umetujibu, manake sisi akili yetu haikufika huko, sisi hatukufika huko. Akawaambia sasa, qala amma qawlukum qatala wa lam yasbi wa lam yaghnam, ama kauli yenu kwamba amepigana vita hakufanya mateka wala hajachukua ngawira. Akawaambia, atasbuna ummakum Aisha, mwataka mumteke kwenye mateka mama yenu Aisha? Thumma tastahilluna minha ma yustahallu min ghairiha, kisha muyahalalishe kwake Aisha yale ambayo mweza kuyahalalisha kwa mwanamke mwingine asiyekuwa Aisha katika wake wa Mtume. Fala in fa'altum laqad kafartum, ikiwa mtafanya hivyo mtakuwa mmekufuru. Wa hiya ummukum, naye Aisha ni mama yenu. Wala in qultum laysat bi ummina, na mkisema Aisha sio mama yenu, laqad mmekufuru. Fa inna Allah ta'ala yaqulu, Allah anasema an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim, mtume ni bora kwa waumini kuliko nafsi zao. Azwajuhu ummahatuhum, na wakeze mtume ni mama zenu. Ahzab. Fa antum turiduna baina ad-dalalatayn, fa antum taduruna baina ad-dalalatayn, nyie mwazunguka kati ya vipotevu viwili. Ayyuhuma sirtum ilaiha sirtum ila dalalatin, chochote mtakachokipita mtaingia kwenye kupotea. Fanadhara ba'dhum ila ba'd, wakaanza kutazamana, mzee vipi hapo, unachomoka. Mwajua ilikuwa ni Ghazwatul Jamal. Ghazwatul Jamal mpigana baina Ali na Talha na Zubairi. Sasa Aisha alikuwa upande wa kina Talha huko. Sasa kama jamaa amewapiga wale makafiri, mbona hajachukua ngawira? Mbona hajateka? Sasa mteke mama yenu. Aisha alikuwemo katika ile kundi, mnataka mumteke mama yenu. Kwa hiyo mtaingia katika moja ya mawili, mmechagua lipi? Wakatazamana wenyewe kwa wenyewe, hamna jawabu. Yeye nikumbusha, kuna mmoja nilimuuliza Kahama kuhusu mambo ya manhaji, akasema ina maana umekuja kutangaza manhaji yako, zingine zote hazifai. Yeye baada ya atoe jibu hawezi, maana kuna maneno mengine hayana majibu, yani huwezi kutoa jibu. Utaingia moja ya mifereji miwili ya maji machafu. Utaingia mfereji gani sasa? Bora usijibu. Kwa hiyo jamaa wenyewe wakatazamana tu hivi. Kuntu akawaambia, akharajtu min hadhihi, na hili vipi, nimechomoka bado? Nimejibu swali lenu, hoja yenu mliokuwa mmeona kuwa ni hoja ya msingi, nimejibu au bado? Qalu na'am, wakasema ndiyo, umetujibu. Wa amma qaulukum, ama kauli yenu ya kusema maha nafsahu min amiri almu'minina, amejifuta jina lake kwamba yeye sio kiongozi wa waumini. Fana atikum biman tardauna, mimi nakuleteeni kile yule mnayemridhia. Urikum, na kuonyesheni. Kad sami'tum anna an-nabiyya, nyinyi mmepata kusikia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaum al-Hudaybiyah, katika siku ya Hudaybiyah, kataba al-mushrikina Suhail ibn Amr wa Aba Sufyan ibn Harb, walikuja kuandika mkataba watu wawili, Suhail ibn Amr na Abu Sufyan ibn Harb. Faqala Rasulullah li amiri al-mu'minina, Mtume akamwambia amiri al-mu'minina Ali. Hapa Ibn Abbas hamwiti Ali, Yesu anamkataa sio amiri al-mu'minina, kamthibitisha. Mtume akamwambia amiri al-mu'minina, kwa shajua amiri al-mu'minina nani? Naelewa? Hajawaambia Mtume akamwambia Ali. Mtume akamwambia amiri al-mu'minina, mimi namthibitisha, nisi mwamkataa. Mimi namthibitisha amiri al-mu'minina. Mtume akamwambia uktub ya Ali hadha, andika ya Ali kwamba haya mastalaha alayhi Muhammadun Rasulullah, ni yale makubaliano wamekubaliana ndani yake Muhammad mtume wa Allah. Faqala almushrikuna, wale washirikina wakasema, la wallahi ma na'lamu annaka rasulullah, hapana, haiwezekani aandike hivyo, asiandike maneno kama hayo.
Sisi hatutambui kama wewe ni mtume wa Allah. Lau na'lamu annaka rasulullahi ma qatalnaka, tungetambua kama wewe ni mtume wa Allah tusingekupiga vita sisi. Hatukutambui, ndio maana tukupiga vita. Faqala Rasulullah, mtume akasema sallallahu alayhi wasallam kumwambia mwandishi wake ambaye alikuwa ni Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, akamwambia Allahumma innaka ta'lamu anni rasulak. Mtume akasema, e Allah, wewe unajua kama mimi ni mtume wako. Hawa wanajifanya hawajui. Wewe Allah unajua kama mimi ni mtume wako. Uktub ya Ali, andika ya Ali, hadha mastalaha alayhi Muhammad ibn Abdullah, haya ni yale ambayo amekubaliana kwayo Muhammad ibn Abdullah. Fa wallahi la Rasulullah sallallahu alayhi min Ali, namuapa Allah mtume ni mbora kuliko Ali. Wama akhrajahu min an-nubuwa, kufuta kwake lile neno Rasulullah hakujamtoa mtume asiwe mtume. Hina maha nafsahu, kipindi pale amejifuta ile sifa yake ya utume. Si umeelewa hii ibara? Qala Abdullah ibn Abbas, Ibn Abbas akasema farajaa min alqaumi alfani, katika watu 6,000 akapata wangapi? 2,000. Jalia kuna grupu labda la 3,000 walikataa kumsikiliza, alafu 3,000 wakamsikiliza, walipomsikiliza 3,000 2,000 wakafanya nini? Wakarudi kwa hoja alizozisimamisha. Nyesi mwasema Ali kajifuta, kama sio amiri al-mu'minin atakuwa ni amiri al-kafirina. Sasa mtume alijifuta. Kujifuta kwake mtume lile jina, ile sifa yake ndio kumemfanya cheo chake kiondoke. Umeelewa hicho kipengele? Kwa hiyo akasalimisha katika lile kundi watu 2,000, wakutila sairuhum ala dalala, na waliobakia wakauliwa katika upotovu, wakauliwa katika dalala. Hawa ndio makhawarij mutashabih. Qawluhu wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Hadithi tuliisoma ndefu hii, akhrajahu Abdul Razzaq fi al-Musannaf, ameitoa Abdul Razzaq katika Musannaf na Imam An-Nasai katika Sunan al-Kubra na Tabarani pia katika Mu'jam al-Kabir. Allah anasema waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Hizi ni aya mutashabih tumeisoma nyuma. Na aya nyingine Allah anasema waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humudh dhalimun, wasiohukumu kwa sheria iliyoteremshwa na Allah hao watakuwa ni makafiri. Na katika aya nyingine hao watakuwa ni madhalim. Na aya nyingine Allah akasema waman lam yahkum bima anzala Allah, atakayekuwa hukumu kwa sheria iliyoteremshwa na Allah fa ulaika humul fasiqun, atakuwa ni katika watu mafasiki, watu waovu. Istidlalu bil ayati sabiqa fi al-hukmi bil khuruj min al-millah, kuzitumia aya hizi zilizotangulia kwa kumtoa mtu kwenye Uislamu, ala kulli man hakama ala kulli min hukmi al-anzima bil anzima, ala kulli man hakama bil anzima, kwa kila atakaye kwenda kuhukumiana kwa hizi hukumu za nidhamu walizopanga watu. Li'annahu hakama bighairi ma anzala Allah, ukasema kwamba yeye amehukumu kwa kinyume na sheria iliyoteremshwa na Allah. Fahkum bitakfiri alhakim, watu wakatumia kuwakufurisha viongozi. Waqad yatasalsalu alhukmu ila kulli man ya'malu bidawla, na hukumu hii wakati mwingine wanaipeleka mpaka inakwenda kwa kila atakayekuwa anafanya kazi kwenye serikali. Wa minhum man ila shu'ubi, na wengine mpaka kwa raia pia wakawahukumu watu, wewe ukiishi Tanzania ni kafiri. Hata siku moja shekhe mmoja sema sisi wote umma kafiri. Sasa mzima huyo au mwehu? Eti kwa nini tunaishi Tanzania nchi ya kikafiri na utawala wake wa kikafiri na sisi wenyewe makafiri? Sasa usizungumze kama wewe kafiri, si utoke hapo. Allahu almusta'an. Jahala. Asema hadha istidlalu bilmutashabih. Mtu anayetoa hukumu kwa njia kama hii ametoa hukumu kwa mutashabihi, hafai kufanya kitu kama hichi. Asema wal muhkamu, na muhkamu laisa kullu man hakama bighairi ma anzala Allah, ilivyo kwa uwazi ni kwamba hakuwa kila atakayehukumu kinyume na sheria iliyoteremka kwa Allah mukhrajun min almilla, ametoka katika Uislamu. Walaysa kullu man wada'a nidhaman sara hakiman bighairi ma anzala Allah, na sio nidhamu Ya hukumu ama ya uongozi, kwamba atakuwa amekuwa ni hukumu, amehukumu ni kiongozi kinyume na sheria ya Allah. Wayuwaddihu dhalika, na hili linakuja kuwekwa wazi zaidi katika mambo yanayoendelea mbele. Na hapa lakini kataja moja tu kwamba anna alhukma bighairi ma anzala Allahu yakunu hukmuhu bihasabi hali sahibihi, kuhukumu kwa kinyume na sheria iliyoteremshwa na Allah, anakuwa yule aliyetoa hukumu yake italingamana na hali ya yule aliyetoa hukumu. Kwa sababu Ibn al-Qayyim anasema rahimahullah, al-kufru naw'ani, kufru iko namna mbili, kufrun akbar wa kufrun asghar, kufuru kubwa na kufuru ndogo. Na ilikuwa ni dhabit nadhani ya pili, masala ilikuwa dhabit ya pili. Kwa hiyo walillahi alhamdu, Allah ametuwafikisha, tumebahatika kwa rehma zake Allah, tumemaliza mudhakira wetu, japo tumeruka ibara chache ambazo zilikuwa katika yale tuliyoyasoma. Naomba kila mmoja ajitahidi kuyarejea haya, ayapitie vizuri, na pia vile vile ajitahidi kila mmoja wetu kushika ile darsa ya kwanza za adabu ya talibul ilmi, lakini pia vile vile achukue tahadhari mdomo wake kuwa mwepesi kuwa kufurisha watu. Yaweza ule ukafiri ukawa uko kwake, halafu yeye ndo akafa kafiri sasa, na yeye hajui kama anakufa kafiri. Kwa hiyo watu wachukue tahadhari, lakini pia vile vile kwa kuyafahamu haya, kila mmoja aweze kumtafuta rafiki yake wa kikhawariji akakaa naye faragha, huku akiwa anamuomba Allah amjalie taufiki ya kumuongoza yule ndugu yake. Labda anaweza naye akawatoa wawili watatu kama Ibn Abbas alivyowatoa 2000. Ha? Na wewe unaweza kwenda, lakini usiende kwenye misikiti yao, wanaweza kukupiga. Waweza ukawapata majumbani au sehemu mnazokaa mnakutana, ukajaribu kila mara kidogo kidogo unawapa hoja ambazo pia umezisoma katika mudhakira huu, na ukasaidia kupunguza kasi ya makhawariji. Sasa hivi kasi yao imepungua kwa sababu ya kufungwa tu, lakini bado wapo wanachuchumaa chumaa, bado wanajitahidi. Kwa hiyo bado wanahitajika kusimamishiwa hoja na kubainishiwa haki waweze kutoka katika batili waliokuwa nayo. Na ndani tutakuwa tumeishia hapa, tujiandae kwa ajili ya magharibi na mengine yanaendelea baada ya magharibi yaliyokuwa na umuhimu mkubwa zaidi ya kumalizia katika daura yetu hii ambayo ni daura ya kheri mubaraka. Alhamdulillah, Allah kulipeni kheri kwa juhudi zenu kubwa mlizozifanya, kuacha shughuli zenu na wakati wenu na mambo yenu na kuja kuhudhuria katika daura hii. Jazakumullahu khaira. Huyu bwana akaleta swali hapa mwishoni. Sibado kidogo, kuna dakika 5 au anasema inafaa kumshtaki mtu katika dola ya kikafiri? Dola ya kikafiri iko wapi? Iko wapi dola ya kikafiri? Tanzania. Umejuaje kama ya kikafiri? Anaweza kujenga hoja. Huyu anatafuta ugomvi huyu. Ili swali atafuta ugomvi na vipi? Unapotuambia hii Tanzania ni kafiri, unatakiwa tusimamishie hoja kama ni kafiri. Sio tuletee mutashabihi hapa. Siweka vizuri? Hii Tanzania sio nchi ya kikafiri, hii ni nchi ya Watanzania. Wako Waislamu ni nchi yao na makafiri ni nchi yao. Sawa sawa? Si tuko huru si kutangaza Uislamu wetu kwa hali yoyote. Utasemaje nchi ya kikafiri? Nchi ya kikafiri utatangaza Uislamu wewe? Kila mmoja anatangaza shiari zake anapotaka. Wenyewe wanakuambia Tanzania haina dini bwana. Kwa hiyo kila mwenye dini ni nchi yake. Sasa sisi ni Waislamu na hii ni nchi yetu. Ukituambia sio nchi yetu, lete hoja, tutakujibu. Hili swali lilikuwa nataka siku za muhadhara peke yake. Lakini hakuna tatizo kwenda kushtaka mtu akulipe pesa yako. Maana kuna watu wanawadhulumu watu wasingizia, mimi huwezi kunishtaki, kushtaki utakuwa kafiri. Mpeleke akulipe pesa yako. Unaibia watu wasingizia usishtakiwe. Sasa ukipelekwa kwa shekhe unamdharau, kuita njoo sasa siji, kwani wewe nani? Utanipeleka wapi? Na kweli hata pakupeleka atakupeleka wapi? Humuogopi Allah wala mtume wake, wewe utamuogopa vipi? Mpeleke huko kwenye magwanda unayotaka wewe, ndio utalipa. Wewe mpeleke huko. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.